الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وبارك على محمد كما صليت وباركت على إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فيا عباد الله، أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله تبارك وتعالى فقد فاز المتقون. Watukufu waja wa Allah, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Na kabla ya kuendelea na khutba, ni kuombeni tukae katika mpangilio, tukae katika safu za kwanza zijae, ili kuepusha wanaokuja kutukata katikati. Ndugu zangu katika imani, hotuba yetu tunaelekea mwisho wa makusudio ya kueleza dhana ya Uislamu kutumia kalenda kwa kutumia tukio la hijra ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Wale ambao tumefuatilia tangu mwanzo, bila shaka utakuwa umeona misingi mikubwa ya Uislamu imejengeka kupitia hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kutoka Makka kwenda Madina. Na kipindi kilichopita ama wiki iliyopita tulimtazama Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba wake watukufu wakiwa wameingia katika mji wa Madina, ai ukiitwa mji wa Yathrib. Na kwa kitendo cha kuingia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, mji ule ulibadilishwa kutoka jina la Yathrib na kuitwa Madinatun Nabii, kwa maana mji wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, au Madinatul Munawwara, kwa maana ya mji wenye kung'aa. Mtume sallallahu alayhi wasallam tulimuona baada ya kutoka Kuba ameelekea moja kwa moja Yathrib, na baada ya kuingia akapokelewa kwa heshima kubwa na kwa furaha kubwa kabisa. Yako mambo ya msingi ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alianza nayo katika kujenga mwelekeo mpya na mustakbali mpya kabisa wa Uislamu. Jambo la kwanza tunalosoma katika historia, kama ambavyo mwanzoni anaingia katika mpaka pale Quba alijenga msikiti, na baada ya kufika Yathrib palikuwa na mahitaji makubwa mawili ya makazi makubwa mawili. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni makazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na familia zake, lakini palikuwa na mahitaji ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ni msikiti. Na kwa mujibu wa historia ya Uislamu, kilichoanza kujengwa ilikuwa ni msikiti, lakini iliambatana sambamba ujenzi huo na nyumba za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na sisi tunajikita zaidi katika ujenzi wa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anatuambia, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Misikiti kwa hakika ni nyumba za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, humo ndani yake msimwabudu yeye mkimshirikisha na yeyote. Na msikiti ni katika alama kubwa za Uislamu na ni katika sha'airillah, katika mambo matukufu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala yanayostahili kutukuzwa. Ukisoma katika Suratul Kahfi, tumehimizwa kusoma Al-Kahfi kila yaumul Jumua. Bahati mbaya iliyopo, wengi tunaisoma Suratul Kahfi lakini hatujui yaliyomo. Huwa tunaishia tu kupitia matini ya Kiarabu pasina kujua maudhui yaliyomo ndani ya Suratul Kahfi na kwa nini ikawa ni sunna kubwa kuisoma Suratul Kahfi katika yaumul Jumua. Ndani yake mna mambo mengi, lakini moja yaliyomo mle ndani yake ni tukio la vijana wa pangoni. Am hasibta anna ashab al-kahfi kanu min ayatina ajaba waraqimi kanu min ayatina ajaba. Ashabu al-kahfi, wale vijana, fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda, na wakaenda baadaye Allah akawapa hifadhi, akawaweka pangoni, akawapa usingizi kwa muda wa miaka 300 kujumlisha 9. Na baadaye wale waliokuwepo walipokuja kugundua, wakatafuta ni alama gani inaweza kuwekwa kwa ajili ya kumbukumbu, lakini qala alladhina ghalabu ala amrihim lanattakhidanna alayhim masjida, ishara, alama walioichukua wale walioshinda katika rai, wakasema tutawajengea katika sehemu hii alama ya msikiti, tutaweka msikiti kama alama ya kutambulisha tukio hili. Ukisoma katika Al-Kahfi ni kisa kizuri, lakini pia kinaongeza imani ya Muislamu. Wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliipa kipaumbele nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mengine yote yaweze kutokea pale msikitini, kwa sababu kama mengine ya jamii yatanasibishwa na msikiti, jamii haitokuwa nje ya lengo la kuumbwa kwake ambalo ni kumtumikia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alihimiza wajenge msikiti, na kama tulivyoona walikuwepo mayatima wawili, Sahal na Suhail, walikuwa tayari kutoa ule uwanja bure kumpa Mtume sallallahu alaihi wasallam ajenge nyumba ya Allah, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kalla, sisi hatutachukua bure, tutanunua. Na akamwagiza Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu anunue uwanja ule kwa niaba yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naye Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akanunua uwanja ule kwa gharama zake bila kuwa na hata tone ya dhiki katika moyo wake. Kazi ya ujenzi wa msikiti wa Madina ujulikanao kama msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulianza mara moja na ulijengwa na Waislamu wote kwa kushirikiana. Kila mmoja alitoa ushiriki wake kadri ya uwezo, kuhakikisha kwamba huu msikiti unakamilika, na Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam akishiriki pamoja na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na wakiwa na nyimbo za kujihamasisha, innal aisha aishul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira, wakiimba wakisema hakika ya maisha bora ni maisha ya akhira. E Mwenyezi Mungu, wasamehe muhajirina, wasamehe ansari na muhajirin. Innal aisha aishul akhirah, hakika ya maisha halisi, maisha bora ni maisha ya akhira. Faghfir lil ansari wal muhajira, e Mwenyezi Mungu wasamehe ansari na uwasamehe muhajirin. Na kazi ikaenda kwa takriban miezi 7, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa umekamilika. Kuna jambo la msingi la kueleza katika ujenzi wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, moja katika mambo ambayo inawezekana tunayachukulia kama sehemu ya kujali nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni matumizi makubwa ya gharama katika kuweka nakshi, katika kuweka mapambo katika msikiti. Unaweza kukuta taa moja tu inatumia gharama ya mamilioni, na waumini waliomo ndani ya msikiti huo wana shida za kufa. Mnara mmoja tu unaweza kutengenezwa ukatumia mamilioni. Mmoja katika mafundisho ya Uislamu ni kujenga kadiri ya haja na kuzingatia vigezo vya msingi na uimara. Lakini wakati wa Mtume sallallahu walikuwepo watu wenye uwezo mkubwa wa kifedha, lakini hawakuingia gharama kubwa katika swala zima la kuweka nakshi. Na wakati mwingine yale mapambo yanaweza kuwekwa msikitini yanaweza kuharibu ibada ya swala. Kuna baadhi ya misikiti ukiingia kwa mara ya kwanza na umeingia dakika 2 kabla ya swala, unaweza kuswali huku unashangaa. Kwa hiyo katika mambo ambayo yanatakiwa yazingatiwe, msikiti usijengwe ovyo sana, lakini pia usijengwe kwa gharama kubwa kupitiliza. Na hili ndilo ambalo pia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa wakati ule namna ambavyo ulijengwa. Mwezi mmoja baada ya hijra, yani katika mwezi wa Rabiul Akhir, moja katika mambo yaliyotokea ni kufaradhisha ibada za swala, kwa maana za sala zilikuwepo, lakini swala zote kwa nyakati zile kabla ya Mtume kufanya hijra zilikuwa zinaswaliwa rakaa mbili mbili. Kwa hiyo baada ya mwezi mmoja Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhamia Madina, moja katika mambo ya kujikumbusha ni kwamba rakaa za sala ya dhuhuri pamoja na sala ya al-asri ziliongezewa rakaa mbili kuwa rakaa nne, na sala ya magharibi ikaongezewa rakaa moja kuwa tatu, na sala ya isha ikaongezewa rakaa mbili kuwa rakaa nne. Na kabla ya hapo swala zote zilikuwa zikiswaliwa kwa rakaa mbili mbili. Hili pia ni katika tukio muhimu sana la kujikumbusha katika historia ya hijra. Lakini pia ndiyo katika wakati ambao adhana kama wito wa ibada ya sala ilianza kutumika kupitia historia ya wahyi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuteremsha katika namna tofauti kupitia kwa masahaba kuunganika na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na kwa hivyo sasa adhana rasmi ikaanza kutumika katika wito wa ibada ya sala. Kwa nini Mwenyezi Mungu, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam aliuchukua msikiti na kuufanya kuwa ni kipaumbele chake?
na Waislamu wa nyakati hizo? Ni kwa sababu msikiti katika jamii ya Uislamu ndicho kituo kinachozaa mahitaji yote ya umma wa Kiislamu. Popote ambapo watu wanakusudia kuwa na sehemu ya huduma ya jamii, kitu cha kwanza kutazama inatakiwa iwe ni nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano, kama itatokea jamii ya Waislamu wanahitaji kujenga hospitali kubwa kwa ajili ya huduma ya jamii, sehemu ya kwanza inayotakiwa kufikiriwa ni msikiti. Kama Waislamu wanakusudia kujenga shule, kabla hawajaweka kitu chochote, jengo lingine lolote, jengo la kwanza linalotakiwa kuwepo sehemu hiyo ni msikiti. Mkifeli kuanza na jambo hilo, mkakuta watu wameshakuwepo kwenye eneo, kwenye majengo tayari, wanaendelea kupata huduma, unafika muda wa swala wanababaika, watu waswalie wapi? Hakuna eneo la kutekelezea ibada ya sala. Hapo patakuwa pamekosewa na huenda kwenye mambo mengi sana mkakosea. Kazi za msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilikuwa ni zipi? Moja, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na sehemu kwa ajili ya kuhifadhi watu maskini wasiojiweza, lakini ilikuwa ni kituo cha mafunzo. Kulitengwa sehemu maalum kwa ajili ya watu wanaotoka maeneo tofauti na hao wasiokuwa na uwezo kukaa katika maeneo hayo, na watu wakajifunza maarifa ya dini na mazingira yao. Lakini pia kilikuwa ni kituo cha kupokea wageni, kwamba watu wanatoka maeneo tofauti wanakwenda kwenye msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mahitaji mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mahitaji ya masuala ya dini. Walikuwa na sehemu ya kufikia na wakipata huduma kupitia katika nyumba hiyo. Nikisema hivi inatosha mimi na wewe tukawa tunafanya tathmini juu ya misikiti ambayo sisi tunaijenga katika jamii zetu. Na katika masikiti makubwa, mkisema kwa mfano ghafla mnayaingiza haya bila kuwa na ujenzi wa umma ukawajenga watu wakamwelewa Allah, wakaujua Uislamu, wakauishi, bado unaweza ukasema tunaweka huduma hizi kwa mazingira yetu ya kileo, badala ya kuhifadhi wageni kama Waislamu ukahifadhi majambazi. Hapa lazima tuone kwamba kuna kitu ambacho kimekosekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitenga sehemu na wale watu wakiitwa ashabi sufa. Sehemu moja ikaitwa Sufa, kwamba hapo patakuwa special kwa ajili ya mafunzo, kutakuwepo kwa ajili ya watu maskini wasiojiweza, kutakuwepo kwa ajili ya huduma ya watu ambao ni wageni wanaingia. Lakini ukisema hivyo, manake haiwi eneo kama moja hivi, manake kuna ujenzi wa maeneo mbalimbali ambayo yatakuwa yamejengwa kwa ajili ya huduma kama hizo. Si kwamba watalala holela tu kama msikitini, no, maana kutakuwa na mazingira ambayo watakuwa wameyachukua. Unaweza ukachukulia mfano kwa mazingira yetu ya Mwanza. Je, tuna mfano wa msikiti kama huu ambao unaweza kuyatekeleza haya kama sehemu mojawapo ya majukumu ya msikiti? Namba mbili, msikiti ulikuwa sehemu ya kusalia swala ya jamaa kwa Waislamu, wala siyama inda rijal, na hasa kwa upande wa wanaume. Lakini palikuwa na madhumuni ya kuswali jamaa. Haikuwa tu kwamba ukiswali popote ni swala, lakini inapokuwa kwamba lazima mkutane katika vipindi vitano, haikuwa tu kukutana na kuswali na watu wakatawanyika. Yalikuwepo mambo ya msingi ya kuzingatia kupitia katika salatul jamaa, Na ikawekwa swala ya Ijumaa Kama sehemu ya kufanya majumuisho ya wiki nzima, ya mikutano ya wiki nzima. Wakikutana katika siku ya Aljumua, inakuwa kama kuna sehemu ya kufanya majumuisho ya yale yaliyojiri katika wiki nzima. Tukisema istau wa'tadilu, kaeni sawa katika safu zenu, mshikamane na mnyoke sawa sawa. Haikuwa tu ni kwa maneno, kwa kutazama yale mashikamano ya miguu peke yake na mabega, bali kilichokuwa kinasisitizwa, wala takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msitofautiane katika hilo, ikiwa ni ishara ya kutotofautiana nyoyo zenu. Kwa maana kama mnavyoshikana kwenye safu na kila mmoja anavyohakikisha safu yake imekaa sawa, ndivyo pia ilitakiwa nyoyo zetu zishikane. Mtu akiwa na tatizo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mu'min kwa mu'min mwenzake ni sawa na kiwiliwili kimoja. Kidole kikipata dhara kikadhurika, mwili wote unapata homa kwa sababu ya tatizo la kidole. Na hivi ndivyo masisitizo ya Uislamu yalivyokuwa. Tuje katika jamii yetu, tutazame mishikamano tulionayo katika ibada zetu za swala, katika jamaa. Hata yule ambaye tumeswali naye, inawezekana ukaswali naye miaka miwili wala hujawahi kujua ana tatizo gani katika maisha. Kikubwa tu asalamu alaykum, wa alaykum salam, kwema kwema. Na kwema kwenyewe kunajibiwa kwa mazoea, sio kwema kwa maana halisi. Kwema kwema kwa mazoea. Tukikutana sema istau wa atadilu. Mwingine anafika pala pa kumpindisha mtu mguu, yani ili kusisitiza ule mshikamano. Hata kama mguu wake hauwezi kukaa hivyo, anamlazimisha kusisitiza mshikamano, lakini nyoyo zetu zinakuwa tofauti. Kwa hiyo mtu akiwatazama mmekaa katika mstari wa sala, tahsabuhum jamia, lakini wa qulubuhum shatta, unawadhani wako pamoja, lakini nyoyo zao ziko tofauti. Moja ya msisitizo wa sala ya jamaa ni watu kujuana, kujua watu wanaoswali katika msikiti huu ni watu wangapi, kila mmoja anao uwezo wa kiasi gani katika maisha, nani anaweza kutoa msaada gani. Kuna jambo limetokea, tunasema tunafanya ujenzi, kuna mtu hana uwezo wa kutoa pesa, lakini yeye ni fundi seremala, ana jambo la kufanya. Haya ndiyo mambo ya msingi yalikuwa yakisisitizwa katika mikutano ya swala za jamaa, na sio kukutana kukutana tu. Mtu mwingine anaswali, akitoa salamu, amenyanyuka na ameondoka. Hata kama kuna mtu ana jambo la kuzungumza kama kiongozi wa Uislamu hapa, unamuona ananyanyuka na anaondoka. Yale malengo ya uwepo wa sala za jamaa yanakuwa kama yanapotea. Lakini msikiti ulikuwa ni taasisi ya elimu, ni wizara inayojitegemea, wizara ya elimu. Na hii ilikuwa ni kwamba misingi yote ya elimu ni lazima itokane na Qur'an na Sunna na ijengwe juu ya misingi ya uchamungu. Kwa hiyo kama misingi ya elimu yote itaanzia msikitini, hapana shaka elimu zote zitachujwa kuhakikisha kwamba hakuna elimu za uharibifu zitakazokwenda kuharibu jamii. Na unaweza kufanya tathmini kwa wale ambao tumepata bahati ya pengine kupita mikoani mikoani hivi, ukipita katika kila mkoa unakaribishwa na jengo kubwa la wenzetu. Lile jengo ukilitazama haliwezi kuwa na malengo ya kuingia na kufanya misa na kuondoka. It's almost miji yote. Haijalishi kwamba kuna miji kuna nani Waislamu wengi au vipi.
Na wakati mwingine unakuta ni center, ni mjini center. Kwa hiyo watu wale pengine wakati wanachukua yale maeneo, sio kwamba palikuwa mjini vile, lakini walipokuwa wanachukua maeneo walikuwa wanazingatia majukumu ya nyumba zile. Majukumu ya msikiti ndio aliyohama kwenda katika nyumba zingine. Pale wanafundisha, wanalea, wanafanya hivi. Ambao sasa historia yetu sisi kama jamii ya Waislamu tunajenga sehemu tu ya kuswalia, tukiongeza kidogo tutaongeza na vyoo, eneo linakuwa kama limeisha. Lakini ilikuwa ni taasisi ya elimu ambapo watu walitoka maeneo tofauti. Allah asema, wama kana almu'minuna liyanfiru kaffa falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatu liyatafaqahu fi ddin waliyundhiru qaumahum idha raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Wasingeweza kutoka watu wote katika miji yote wakahudhuria pale Madina, lakini katika kila mji kulikuwa kunatokea watu wachache wanakwenda kujifunza dini pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanakaa pale, wanaweka kambi, na baada ya pale wanaondoka na maarifa, wanakwenda kufundisha jamii zingine. Kwa hiyo isinge yumkini jamii ya Waislamu ambao wanaweza kukaa katika kundi kama hili kubwa hivi, alafu ukakuta hakuna durusi zinazoendelea pale. Katika masikitiko makubwa ya jamii za Waislamu, Waislamu wengi wanaishi kwa mazoea, hawaishi kwa maarifa. Udhu ambao mtu aliutumia akiwa darasa la pili hajawahi hata kuuboresha, kujua ule udhu akauboresha kwa misingi ya Uislamu. Na watu hawataki kuwa darasani wakasoma. Wanaokwenda darasani wakati mwingine ni wale ambao wanajua kidogo, kuna kidogo wanakijua. Wasiojua wakati mwingine hawashughuliki kabisa. Kwa mfano tunajiuliza, chukulia kwa mfano kama msikiti kama huu, anayejua historia ya Uislamu kwamba msikiti ulikuwa ni sehemu ya taasisi ya elimu. Hakuna msikiti ambao unaweza kuwa imara na waumini wake na jamii yake kama watu hawajishughulisha, hawaingii katika durusi, hawaingii katika elimu, hawasomi kuimarisha imani zao, hawasomi kujikumbusha kile wanachokijua ili wakitekeleze kwa ubora zaidi. Ndiyo maana tuna vijana humu msikitini tunaweza kuwa tunaswali nao. Wewe unatafuta vijana wa kukusaidia katika shughuli zako, unamuona kwa sababu tunaswali naye anaweza kunisaidia na mimi nikamsaidia katika maisha, ukamchukua akusaidia kwenye shughuli zako, yeye anakuibia badala ya kukusaidia. Kwa nini? Anaswali naam, lakini kujiimarisha katika ibada ya sala na kujua ile dhana na lengo la ibada ya sala hajui, na hahudhurii darsa. Na darsa zenyewe katika saa 24 tulizopewa, ukute katika wiki anatakiwa ahudhurie masaa mawili tu, sio katika saa 24, yani katika wiki nzima atoe masaa mawili ahudhurie, asikie qala Allahu Taala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hafanyi. Kuna mtu anaweza kukaa miezi 6 anaswali msikitini, lakini hakuna darsa hata moja aliyowahi kuhudhuria. Huyu hawezi kuwa hai. Alalimu hayy walau kana mayit waljahilu mayit walau kana hayy, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mtu ambaye atakuwa ni mjinga kuhusu dini na maarifa mengine anakuwa ni maiti hata kama mnaona anatembea, lakini yule ambaye ana maarifa anakuwa hai hata kama amekufa. Kwa hiyo katika msisitizo mkubwa kabisa katika misikiti yetu ni kutazama suala la durusi, darsa, kukuisha umma kupitia maarifa ya Uislamu. Lakini pia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni ikulu. Shughuli zote za kisiasa ilikuwa chini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na White House kwa maana ya ikulu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ilipatikana katika eneo la msikiti. Kwa lugha nyingine ni kwamba Waislamu hawawezi kuwa pia mbali na siasa.
Za kijamii, kwa sababu siasa ndiyo inayosimamia jamii. Kwa hiyo tukija na slogan kwamba usichanganye dini na siasa, hivi ni vitu ambavyo haviwezi kuachana. Vinginevyo hakuna sheria hata moja inayoweza kufanya kazi katika jamii kama hamtokuwa ni watu ambao ni wa siasa. Bahati mbaya tu siasa zimeharibiwa katika kiwango ambacho ikitajwa siasa inafikiriwa kitu ambacho ni negative, kitu ambacho ni kibaya. Lakini tukizungumza siasa tunazungumza masuala ya usimamizi wa jamii kwa mamlaka kamili ya kusema hilo acha, usipoacha utafanywa hivi na ikatokea hivi. Ndivyo ilivyokuwa wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pia ulitumika kama mahakama. Mambo yote ambayo walitofautiana Waislamu na jamii kwa ujumla wake walileta katika kamati za hukumu mpaka kufikishwa kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama sehemu ya mahakama ya rufaa. Kwa hiyo palikuwa na kitengo maalum ambacho kinapokea kesi na kusikiliza na kuzitafutia ufumbuzi. Nafikiri ukikagua misikiti yetu kwa jambo hili kuna viashiria kidogo kwa mbali, na mara nyingi huwa yanakuja, sio mambo yote, inakuja masuala ya kindoa ndoa, haya ndio mengi unaweza ukayakuta kwenye kesi za misikiti yetu. Lakini sasa fulani kaniibia, fulani kanifanyia hiki, kwamba twende sasa kwa shekhe wetu, kwa amiri wetu pale msikitini. Mara nyingi ni nadra unakuta Waislamu wanaswali pamoja, wakikoseana tayari washafika kwenye mahakama zingine, na akitoka pale wanajenga uhasama wa moja kwa moja. Kwa hiyo msikiti pia ulikuwa ni sehemu ya mahakama. Lakini msikiti ulikuwa una sehemu ya bunge, shura, kwamba masuala yote ya jamii ya Waislamu hayaendeshwi kwa hisia za mtu binafsi, bali kunakuwa na kamati ambazo ziko pale zinajadili jambo linaliona hivi, na baadaye wanawaletea Waislamu. Waislamu wakishafikishiwa na uongozi wao wanaweza kutekeleza, na yale ambayo wanahisi nao wana rai ya kuweka, nao wanao uwezo wa kuona viongozi wakatoa maoni yao na yakafanywa uchunguzi, kama yatafaa pia yakaingizwa katika utekelezaji. Kwa hiyo pia msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni sehemu ya bunge. Ndugu zangu katika imani, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa na mambo mengi, na kwa ufupi ulikuwa ndio kituo kikubwa cha harakati za kijamii, kisiasa, kiuchumi, kiutamaduni. Na leo tunaweza tukafanya comparison kati ya misikiti na kanisa. Kipi kimechukua sifa za nyumba za ibada maalum kati ya, yani ni misikiti mingapi kwa mfano hapa Mwanza ambayo ina hospitali complex? Ni misikiti mingapi ambayo ina vituo vya maskini na mayatima na kutoa huduma bila ujanja, bila kutumika kama sehemu ya mradi? Ni misikiti mingapi ambayo ina idara za kujitosheleza kuingia vijijini kushughulika na watu ambao wana hali hohehahe? Alafu urudi pia katika upande wa wenzetu, ni nani aliyechukua kazi za msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, maadamu bado tunapumua, bado hatujachelewa, tuna uwezo wa kutafakari vizuri Na tukawa na sehemu ya kuanzia na tukarekebisha hatua kwa hatua kipindi ambacho tutakuwa bado tuko hai, kiasi Uislamu ukaonekana una manufaa katika jamii ya wanadamu wote.